Paralyze upande na nikawa siwezi kutembea, na nilikuwa kabisa nimeletwa hapo nje, nilikuwa natengwa hapo nje na ndoo ya kujisaidia, lakini kuanzia nimekanyaga madhabahu haya Mungu amenionekania, nimepona kwa ushindi.
Yaani mimi nachukia watu wakichoka, yaani natamani mwanangu njoo. Yaani huyu mama nakumbuka, unajua namkumbuka kwa sababu alikujaga hapa amekwisha, ameisha, amekuwa mifupa tu. Uko unalia.
Ndio.
Ulikuwa na mwanao?
Ndio.
Ukaja hapa, ulikaa hapa?
Ndio.
Ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa nimejaa tumbo, siwezi kutembea, sioni, lakini Mungu amenionekania. Sasa hivi natembea mwenyewe, siendi tena hospitalini. Juzi pia nimerudi kuangalia mwili.
Unaendelea vizuri?
Naendelea vizuri.
Ngoja kwanza. Ulipokuja ulikuwa unabebwa?
Nilikuwa nashikiliwa na watoto pande zote mbili.
Kwa hiyo hapa hapo kila kitu unasaidiwa?
Ndio.
Leo mpaka sura imechangamka.
Kabisa.
Umetokea wapi?
Nimetokea Sakina, Arusha.
Sakina?
Arusha Miti.
Arusha Miti?
Ndio.
Ukisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova. Mwanangu, kwa muda gani?
Nina miaka kama 7 sasa hivi. Kuanzia nilivyoumwa, lakini kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu nilivyokanyaga madhabahu sijaumwa tena.
Hujaumwa tena?
Sijaumwa tena.
Uliendelea kufunguliwa?
Naendelea kufunguliwa Siku na baada ya siku, na Mungu ananionekania pia.
Siku baada ya siku.
Nilivyokuja hapa nilikuwa sina kitu kabisa, lakini Mungu Sina kitu kabisa, lakini Mungu ameenda kunionekania.
Ulikuwa una kitu?
Baada ya kutoka kwenye madhabahu nimeenda kujenga nyumba.
Umejenga nyumba?
Kabisa.
Mwambie mwenzako hayo makofi kwani ni ya kwako? Wangapi wamechoka ni watawanyishe? Mimi nakutawanyisha kabisa. Nakata tu ibada, kwa heri. Go home. Wangapi wamechoka? Watu wanaposhuhudia hivi sema na mimi nafuatia. Mama, ulikuwa huna kitu?
Sina kitu kabisa, lakini baada ya kukanyaga madhabahu haya nimeenda nikaanza kujisikia vizuri. Mungu akanionekania, nikapata hela, nikaanza kununua material. Baada ya kununua material nimejenga nyumba, imefika kwenye gebo, ni bado tukupaua Na bati nimenunua Kabisa.
Bado tukupaua. Na bati umenunua? Anayefuatia mwaka huu kujenga ni wewe. Anayefuatia kuweka historia ni wewe. Anayefuatia kushuhudia ni wewe. Najua nimwangalie nikasema mbona dada namfahamu, mama namfahamu. Aliletwa kanisani, uliletwa unawekwa chini.
Nimeletwa na watu wa huko chini mpaka nikafikishwa hapa na watoto wangu, lakini bado nikakanyaga madhabahu haya, lakini nikajisikia vizuri zaidi. Nikaondoka nyumbani nikamwambia watoto wangu siendi moja kwa moja nyumbani, nipitisheni kwenye eneo ambayo babangu alinipa. Nikalihakiki kwa sababu chakula nilikuwa nimekiweka chini na sina nguvu na sijui kinachoendelea.
Naweza nikafa.
Ndio.
Yaani umekata tamaa Kwamba nakufa.
Kabisa. Kabisa. Nikawaita watoto wangu nikawaambia sasa pendaneni wote.
Mimi naondoka.
Mimi naondoka, mwenyekiti amsaidie mwenzake, msije mkajitenga kwa sababu mimi sipo tena.
Pale unakofika mahali pa kukata tamaa, pale ndio Yesu anakufufua. Pale ulikofika pa mahali pa kupoteza tumaini, tumaini linakuja.
Amen.
Jamani, alikuja tumbo liko hapa. Tumbo liko hapa. Wangapi walimuona siku alipokuja ibadani? Nani alikuwa ibadani siku hiyo? Hawakumbuki eti. Hawakukumbuki eti ulikuwa tofauti. Ulikuwa ukiangalia hapa hizi nywele zimenyuka kama za Muhindi.
Kabisa.
Ukiangalia hapa
Zimelala kabisa, utafikiri mtu mwenye haya maradhi ya kisasa.
Kama mwenye virusi vya ukimwi.
Kabisa, lakini
na kweli nilipo ukiangalia hapo unaona sasa anazidi kupanda.
Kabisa.
Ilienda hivi.
Ndio. Yaani mpaka nilifika kwenye kioo nikikaa nikijiangalia hivi kujitizama nyuma ninalia mpaka watoto wananiambia unalia nini? Nikamwambia ni haeri mkaninunulie sumu kuliko ninavyoendelea kuwatesa hivi kwa sababu mimi najua siponi tu.
Huponi tu.
Kabisa. Lakini nilivyosikia tu madhabahu ya Elisha.
Ulisikiaje?
Mtoto wa mama yangu mdogo mwali wake yuko hapo akaniambia mama fulani twende kwa Elisha na hakika ukikanyaga ile madhabahu.
Nina hakika.
Nina hakika.
Nina hakika.
Nina hakika.
Wangapi leo wamekuja na hakika?
Amen.
Oh yeah. Oh yeah. Mimi watu wakichoka hivi na ngoja niwaambie hawa, mimi nawaambia hawa wengine nendeni. Mmechoka, mmechoka. Mama, hiyo shuhuda mimi napendaga shuhuda, inanitia nguvu na mimi.
Mama, leo unajisikia vizuri? Hata unatabasamu nzuri.
Najisikia vizuri kabisa.
Siku ya nikuja hapa baba.
Wewe ndio sasa wa kunisaidia, sioni pengine kabisa.
Na Yesu akafanya.
Na Yesu akafanya.
Yesu akafanya. Yuko wapi ile binti siku ulikuja naye?
Amina kabisa.
Yuko wapi? Njoo, njoo dada. Njoo. Wow. Oh. Kwa ulishamwambia bora mkanunulia sumu?
Ninywe kuliko ninavyoendelea kuwatesa hivi, kwa sababu najua sirudi tena.
Ninaondoka tu.
Naondoka.
Siponi.
Chochote nilicho nacho ng'ang'aneni nacho, siwaache.
Ng'ang'ana nacho.
Lakini mgeukieni pia Mungu, msimuache. Lakini mimi najua nimefika safari yangu ya mwisho, sitaki tena kuwatesa.
Kuna kitu nataka nibonyeze kwenu kijaraka. Mama, huyu ni mama?
Hapana, mimi ni binti.
Ni nani? Huyu ni mama yako?
Ndio.
Mama yako eh?
Ndio.
Okay. Alikuwa anakufa.
Ndio.
Alifika hatua hii anavyosema.
Ndio.
Akasema anataka kujiua.
Ndio.
Kwa nini?
Alikuwa anaumwa sana.
Halali.
Halali.
Analia tu.
Ndio.
Mkampeleka hospitalini.
Ndio.
Walikuambia shida nini?
Waliniambia bandama imevimba, wakaniambia pia maji yamejaa tumboni, wakaenda akanifanyia kupunguza maji, wakatoa lita 9.5 baada ya na nusu.
Lita 9.5.
Baada ya hapo tatizo tu likaendelea kuwepo.
We cheza na Mungu. We sema una shida, wenzako wana shida kuliko wewe. Lita 9.
Lita 9.5 bado nusu ifike lita 10.
Jamani, kuna kulogwa.
Kila chakula
Ninakutabiria kila kitu ambacho kinakutesa hakitakutesa. Leta mikono yako. Kwa miaka mingapi unasema?
kwa miaka 9 nateseka tu.
Unateseka tu. Hela tu inatoka hospitalini.
Hela tu.
Ulienda hospitali gani hospitali gani?
KCMC, Mount Meru, Kaloleni, Levolosi, ndo hivyo.
Nilikuwa naangalia, unajua nimemwangalia nikamwona, mbona mama anamfahamu? Nilikuwa naangalia juzi kwenye YouTube nikamuona alivyokuja. Alinyonyoka jamani, jamani, yani anazidi kurudi.
Kwa kweli. Yaani hapa nimenenepa vya mwisho. Namshukuru Mungu wangu mwenye ushindi wangu.
Nimtamkie nani apokee? Mtu amechoka yenyewe namna hii. Mama, weka mikono yako juu. Wacha nikutamkie. Unataka Mungu afanye nini?
Nataka Mungu akaniinue katika viwango vya juu, kila mtu ashuhudie.
Washuhudie.
Ndio.
Waliopanga kifo chako washuhudie.
Waliyepanga wakashuke wao, kwa sababu walitaka kunianzisha mimi nishuke. Sasa wataenda kutangulia wao.
Watangulie wao. Watangulie wao.
Amen kabisa.
Watangulie wao.
Watangulie wao.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mponyaji. Sawa na ukiri wake, ninatuma nguvu yako na malaika wako. Njoo mtu mmoja, mama njoo aje, njoo, leta mkono wako. Weka mkono, zungusha mkono wako. Chini, weka chini ya tumbo lake. Tangu sasa, kama Mungu wangu aishivyo aliyewaponya wengi, ninatamka kama ulivyotamka waliopanga utangulie wewe, kuanzia leo natamka utatangulia na hautakufa. Na kuanzia leo kwa ushuhuda huu, mbingu zifanye kitu kipya tena na kuongezea anointing, uweza, nguvu, mamlaka. Chochote kilichobakia kwenye mwili wako, chochote ambacho bado hakijakuachia, chochote kinachoendelea, iwe mwanzo na mwisho. The mighty Jesus. The mighty Jesus. The mighty Jesus. Tangu sasa nimekufungulia milango ya neema, kupendwa, kupenya, kukutana na vitu sahihi. Hakuna kufa. Huu mkono ni ishara ya kuwaponda maadui.